Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto imethibitisha kuweka udhibiti wa kutosha katika maeneo yote ya mipakani kuhakikisha ugonjwa wa Ebola hauingii nchini kipindi hiki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ikikumbana na athari za ugonjwa huo. Kaimu mkurugenzi wa huduma za kinga Dr. Khalidi Masa amesema wamekwisha chukua tahadhari hasa kwa wageni ambao wanaingia kupitia viwanja vya ndege na mipaka ili kuhakikisha virusi vya ugonjwa huo uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 20 DR Congo haviingii nchini. Sheila Mkumba amezungumza na kaimu mkurugenzi na kisha kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere kujionea hatua zinazochukuliwa kudhibiti ugonjwa huo.
Kwa sababu sisi kama nchi bado ugonjwa huu haujaingia, mikakati yetu mikubwa ipo katika sehemu za mipakani. Ndipo ambapo tunatarajia ugonjwa huu unaweza ukapita na ukaingia nchini. Kwa hiyo tumechukua mikakati ya kuimarisha ufuatiliaji ambao tunaita screening ya wasafiri wote ambao wamepitia DRC na kuja nchini kwetu. Zaidi ya watu 200 wameshapita katika mipaka yetu kuingia nchini ambao walipita DRC. Wasafiri hao ambao walishapita DRC, maana yake tunawafuatilia hadi siku 21 ziwe zimepita. Siku ambazo mtu akishapita, basi tunajua sasa huyu mtu hana ugonjwa huu wa Ebola.
Nini hasa ambacho kinafanyika kwenye haya maeneo ya mipaka, hasa viwanja vya ndege, katika kutambua maambukizi ya ugonjwa huo?
Julius Nyerere pale tuna vipima joto viwili ambavyo tunaviita ni walk through. Yaani maana yake tena sasa, kwa sababu ni vizuri ukajua kwamba kipo, kwa sababu hiki sio vile vya kupima vile. Hiki ni kile ambacho wewe unapita, mtu anakuwa amekaa pale na kompyuta yake anakuwa ashakusoma joto lako.
Kwa nini mnajikita zaidi kwa watu ambao wanatokea nchini Kongo na si mataifa mengine?
Ugonjwa huu kwa sasa hivi umelipuka Kongo peke yake, ambapo kuna cases zaidi ya watu 45 na mpaka sasa hivi vifo 25 vimeshatokea. Kwa hiyo focus kubwa yetu kwa sasa hivi ni Kongo, na ugonjwa huu bado haujataarifiwa na Shirika la Afya Duniani kwamba umetokea katika nchi nyingine. Kwa hiyo interest yetu kubwa ni wale wasafiri ambao kwa namna moja au nyingine wamepitia pale Kongo. Hata kama ametokea wapi, hata kama ni Mtanzania ambaye amepitia Kongo, tutamfuatilia,
Ni njia zipi hasa za ufuatiliaji ambazo mnazitumia kwa hao wageni ambao wameingia kwa hizo siku 21?
na tukishafahamu huyu amepitia DRC, maana yake kuna fomu yetu maalum inaitwa Passenger Locator Form. Fomu hiyo ndio ambayo atajaza detail zake, wapi anafikia, namba yake ya simu na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutamfuatilia na yeye tutamshauri kwamba mara utakapokuwa umeona labda dalili fulani, basi tunakushauri uende katika kituo kilicho karibu na wewe.
Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na tumefika katika kitengo cha afya ili kuona tahadhari na hatua stahiki zinazochukuliwa kwa wageni wanaotoka nje ya nchi katika kuangalia magonjwa hatarishi yanayoambukiza ikiwemo ugonjwa wa Ebola.
Kama unavyoona imeji zetu ni kwamba abiria wote wanaoshuka wanaonekana kwa pamoja, lakini ikitokea kwamba kuna abiria mmoja ana joto lililozidi au wawili, maana yake kuna alamu inalia, alafu kuna mshale mwekundu unaonyesha juu yake. Kwa hiyo ikilia alamu, sisi tunajaribu kuangalia ni nani ambaye yuko pale ili kutomletea mazingira ambayo watu watamuona vibaya, ili tumchukue tumpeleke kwenye chumba ambacho nitawaonyesha baada ya muda kwa ajili ya mahojiano na kujiridhisha na vipimo vingine, kwa sababu hii nayo ni mashine inaweza ikawa haiko accurate. Kwa hiyo tuna mashine zingine pia ambazo tunaweza kujiridhisha kama temperature hii inaoana na. Kwa wale ambao wana temperature zaidi ya 38, maana yake ni viashiria vinavyoonyesha kwamba inawezekana kabisa tukaanza kulifanyia kazi swala hilo ili kujiridhisha. Kwa kawaida magonjwa yote yenye aina ya virusi huwa temperature ya mtu huwa inapanda kulingana na wakati.
Wauguzi ambao wapo hapa wamekuwa tayari kuanzia mavazi yao ili kutoa huduma iwapo watabaini kuna mgonjwa ambaye anahisiwa huenda ana virusi vya ugonjwa huo, ambapo jambo la kwanza wanaloangalia ni kiwango cha joto mwilini, kisha kumpeleka kwenye kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya kuwahifadhi wagonjwa hao. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.